Mtazamaji wa Djuma TV, ni siku nyingine tena tunazungumza habari za michezo, na hapa niko Makumbusho basi stendi. Hapa ni magari ambayo yanaenda sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tuko hapa na Mwalimu Yanga, nadhani sio sura ngeni kwako, ni Mwalimu Yanga aka Nyungu ya Mawe. Huyu ni waziri wa mashabiki Tanzania, si ndio?
Duniani, Dunia nzima, uwe Manchester, uwe Arsenal, PSG ya Madrid, mimi ndo bosi wao, waziri mkuu.
Dunia nzima. Mwalimu, long time kidogo hatujafanya interview na Djuma TV.
Tongea tunaenda, unajua tunaenda wapi? Tunaenda Misri. Dokumenti zangu nazo kwanza.
Dokumenti zipo zimehifadhiwa kwenye kitabu cha kumbukumbu.
Tongea mara mwisho tongea tunaenda Misri hatujaonana. Na vizuri sana Djuma TV mmekuja Makumbusho. Lakini habari njema lazima tuambie. Ligi kuu inaendelea na umesikia Benchika amekimbia nchini. Hiyo ndio tafsiri ambayo ndio habari kubwa sasa hivi kwa mjini. Ligi kuu imeendelea na Benchika amekimbia nchini. Sasa sisi tunaanzia na wapi?
Tuanzie kwanza Al Ahly. Safari ikawa sio ya mafanikio, bahati mbaya mkawa mmepoteza mchezo. Wewe kama Mwalimu Yanga ulichukua funzo gani kwenye mchezo ule wa Al Ahly dhidi ya Yanga Afrika?
Kwanza of course mimi ukiniambia kama tulipoteza mchezo kwa kimazingira kiwanjani, yes tumepoteza mchezo. Lakini kwa kiujumla mafunzo ambayo tumeyapata ni makubwa sana. Juma, mimi nakwambia mdogo wangu, National ni timu tajiri kuliko hata timu za Ulaya. Wana kempu nne kubwa. Unajua kempu? Muona hapa Makumbusho hapa? Naweza kuanzia hapa Makumbusho hapa mpaka Tegeta ni kempu yao moja. Alafu ana michezo za aina mbalimbali mingi zaidi. Sasa zile wanazo nne. Wanazo? Nne. Yaani Mamelodi hawaingii, hakuna timu yoyote barani Afrika ambayo hata timu za Ulaya zingii. Na bahati mbaya huo ndio kanajua ukubwa, tulikuwa tunajua tu ukubwa wa National nje nje tu wa uwanjani, lakini wamewekeza kuliko hata timu za Ulaya. Hilo la kwanza. La pili, National wametoa ajira nyingi sana, zile ajira ambazo tunasema rasmi nyingi mno kuliko hata mitimu ya Ulaya. Yaani zile katika kempu zao kuna wapishi, kuna watunza vifaa, si kuna nani, kuna makocha, kuna nini, wale madereva wana magari ambayo unajua magari yale ya mwendo kasi yale zaidi ya 400. Zaidi? Yaani Azam wanalinga na Iza, sio Iza, wao na magari yale zaidi ya 400. Wale wana utaratibu mmoja, mwanachama mmoja, wanachama 2800 ambao wanaita special wanachama. Mwanachama mmoja analipa milioni 100. Wana jukwaa lao maalum pale Cairo International, jukwaa maalum. Mwanachama analipa milioni 100 kwa mwaka ambao ni special. Anapewa kila kitu, anapewa jezi, anapelekwa uwanjani, anapewa ulinzi, anapewa na soft drinks akiwa uwanjani. Analipa milioni 100. Niambie Afrika kuna mwanachama gani ambaye analipa mchango mkubwa zaidi ya hiyo? Wako 2800, chukua 100 mara 2800. Hatujaacha wengine wakata nyasi hawa ambao wanalipa kadi za kawaida. Hauwezi, yani hauwezi kabisa, yani hauwezi kabisa katika uwekezaji. Ule uwanja wa International Cairo wanapewa wale, ule uwanja wa International Cairo ndio uwanja wa taifa wa Misri, wanapewa kwa sababu ule walikodisha miaka 25. Miaka leo serikali ya Misri inawapa ule uwanja. Wafanye innovation, watengeneze na vitu vingine. Nahisi kama mwaka ujao wanafanya ukarabati. Kuna timu gani ambayo inaweza kukodisha uwanja miaka 25?
Hakuna.
Unaelewa sijui? Hilo ni somo. Kaka, wale wameendelea. Wamechangia zaidi ya asilimia 30 wa uwanja. Kuna uwanja wa Airport Cairo ambao unajengwa upya. Wale National kama club wamechangia asilimia 30 ya fedha za ujenzi wa uwanja.
Mabilioni ya mapesa.
Kaka, mimi nazungumza nje ya uwanja, sizungumzi vitu ambavyo on the pitch tu. Jinsi uwekezaji wao. Ndio leo ukashangaa Modesta anatoka Dortmund ya Ujerumani anakuja National. Hauwezi ukashangaa. Percy Tau anatoka Brighton ya Uingereza anakuja National, hauwezi ukashangaa. Kaka, wao wanakufuru. Yaani wanakufuru, sio vitu vya kawaida. Yaani National unaweza kuona watu wa kawaida kwa sababu unacheza nao tu uwanjani 11. Lakini uwekezaji wao kaka, achana nao mwanangu.
Huyu ni Mwalimu Yanga anatupa madini kutoka Egypt. Bana mwalimu, tukiachana na Egypt, mmerudi Tanzania sasa na timu imeondoka jana kuelekea Lindi ambapo mnacheza leo dhidi ya Namungo saa 12 jioni. Lakini tukiangalia kwenye squad yako wachezaji takriban sita unaweza kuwakosa, akiwemo Pacome, Djigui Diarra pamoja na Khalid Aucho atakosekana kwenye mchezo, lakini pia atakosekana Guede kwenye mchezo. Lomalisa pia unamkosa according kwa taarifa ya meneja wa klabu ya Yanga. Wewe kama shabiki na ni mtu ambaye umebobea katika soka, kwa kosa wachezaji sita unategemea kutakuwa na rotation ya aina gani leo?
Kwanza wachezaji sita wanakosekana, of course unamkosa Djigui Diarra, golikipa bora barani Afrika, golikipa bora ligi kuu Tanzania bara. Replacement yake unayo Metacha Mnata, unayo Aboutwalib Mshery. Ni kweli hawa ni makipa wazuri na kweli wakala ngoni, maana yake watatusaidia. Unamkosa, umesema mkosa Lomalisa namba 3. Una Nickson Kibabage. Ndio beki tatu bora kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Na wazawa hakuna ambaye anamfikia kwa namba zake na uwezo wake. Ambao replacement nzuri sana. Lakini katikati unamkosa mtu, umesema unamzungumza Pacome. Pacome unamkosa Pacome, lakini anarudi Max Nzengeli. Max Nzengeli hajacheza mechi ya National, alicheza Pacome. Kwa maana yake replacement ya Pacome anapata anacheza Max Nzengeli. Unacheza unamkosa Joseph Guede ambao kwa mujibu wako wewe. Au unamzungumza Aucho. Aucho anakosekana, anacheza yupo hapa, yuko Sure Boy, yuko na Nanu na Jonas Mkude. Ambao wote kwa ujumla ukichukua uwezo wao na wachezaji wa Namungo, hawa ni bora kuliko wachezaji wa Namungo. Lakini unamkosa Joseph Guede, unapata striker Clement Mzize ambao kwa mimi naamini kwa sasa hakuna striker mzawa kama Clement Mzize, hakuna. Kwa mimi binafsi na watu ambao hawajua mpira, hakuna striker mzawa anayemzidi Clement Mzize. Ana kila kitu. Ana dribble, ana skills, ana kasi, vyote zile talent amebarikiwa, ana nguvu na kadhalika. Ndio masteka ambao duniani ambao ndo wanatakia. Kwa kukosekana kwa Guede kusema Clement Mzize, mimi nasema ni sawa. Mzize ni mbadala mzuri zaidi wa nani? Wa Joseph Guede. Kwa ujumla ukiona kikosi cha Yanga squad yake haikutii mashaka kwa sababu wachezaji ambao wapo ni bora na ambao wapo majeruhi ni bora zaidi. Lakini kwa ujumla wa Yanga hii ambayo naiona mimi leo Namungo lazima atafunga kwa sababu nazungumza quality. Namungo ana quality ambao wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Namungo ambao hata sisi katika dirisha kuna kusajili leo tunaangalia tuwachagua wachezaji ambao the best. Namungo hatujawahi kuona mchezaji ambao the best kuja Yanga Afrika. Hayupo. Na hata kuchukua mchezaji mmoja mmoja wa Namungo na wa Yanga wa sasa hivi ambao nimewatajia au ni bora kuliko leo nazungumza muda asili haya au nazungumza Sure Boy. Tuambie kuna namba 8 kama Sure Boy katika nchi hii au Jonas Mkude. Unajua Jonas Mkude una Dumayo. Nani the best? Jonas Mkude ni zaidi kuliko Dumayo. Nazungumza ni general. Kwa Yanga ni
Lakini mwalimu nikatishe kidogo. Tukiangalia katika rekodi mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Namungo pale Azam Complex, mlishinda, lakini ilikuwa ni kwa mbinde kwa goli la jioni, goli moja. Lakini tukiangalia squad ambayo ulikuwa umeweka wewe ni full mkoko, palikuwa na Pacome, palikuwa na Aziz Ki, palikuwa na kila mtu alikuwepo katika ile game. Lakini sasa unaenda kucheza unawakosa watu kama wale. Kama mlihangaika kupata ushindi,
chini unakosea kimoja. Mechi ya mwisho hapa tunazungumza mazingira, tuzungumzie mazingira ya Azam. Tunazungumza mechi ya mwisho kati ya Yanga pamoja na Namungo. Tunazungumzia katika uwanja wa Ruangwa Lindi. Ilikuwaje? Ukisema mechi ya mwisho mwaka jana nimempiga zote mechi mbili. Dar es Salaam nimpiga hapa nikaenda kumpiga na kwao chuma 2-0. Kama unakumbuka alitia Tuisila Kisinda na yani Kilibanga au sasa. Tunazungumza kwa katika uwanja wa Namungo. Je, Yanga wakipo pale wanapata matokeo gani? Mimi mara mwisho pale Namungo pale Ruangwa nilipata matokeo nipiga chuma 2. Na mechi ya leo haitakuwa rahisi ni kweli. Lakini Namungo lazima tumfunge kwa sababu nataka kuwa bingwa. Hauwezi ukawa bingwa hizi timu za katikati ukaziacha zipate pointi au zipate sare. Ni lazima, ndio maana unakuta Yanga, uongozi wa Yanga full mkoko wameenda Lindi. Wachezaji wa Yanga ambao wote wamepata nafasi wameenda Lindi. Kwa sisi mechi ya leo ni mechi ya maamuzi. Na ili uwe bingwa lazima ushinde mechi kama hizi ambaye anakufukuzia umwache gap la mbali zaidi. Kwa mechi ya leo ni of course itakuwa ni ngumu, lakini tutapata matokeo na tutashinda mechi ya leo.
Mwalimu, tukiachana na Namungo katika mchezo wa leo, tumeona mtani wako amechagua uwanja wa Jamhuri Morogoro, na tukiangalia mchezo wake wa kwanza kucheza ambao ulikuwa ni nyumbani kule Morogoro, amecheza dhidi ya Tanzania Prison, lakini matokeo yamekuwa sio mazuri kwa upande wake. Wewe kama shabiki na mwanasoka ulitazama ule mchezo kwa dakika zote 90, si ulitazama mwalimu?
Kwanza mimi nitazama hapa, nataka kukwambia Chidi. Aliyeshauri Simba Sports Club akacheza uwanja wa Jamhuri ni Benchika. Ukichukua tongea ligi kuu ianze miaka tongea ligi kuu ianze tongea mwaka 65, ligi kuu tongea mwaka 65. Hakuna timu duniani, sio Tanzania, duniani ambayo imebadilisha viwanja mara nyingi kuliko Simba Sports Club mwaka huu. Simba ndio timu ya kwanza. Uwanja wa kwanza ulikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama katoka hapo akaenda shamba la bibi, akahama. Akatoka hapo akaenda Chamazi Complex, akahama. Akatoka hapo akaenda CCM Kirumba, akahama. Akatoka hapo ameenda Jamhuri. Yaani tongea dunia iumbwe katika dunia hii, Timu ambayo imeongoza kwa maviwanja vyake vya nyumbani Simba Sports Club, viwanja vitano, hajawahi kutokea tokea dunia iumbwe. So ligi kuu, so nchi yoyote. Kwa maana yake ni udhaifu. Na udhaifu mmoja ambao nimesema Simba wanataka kujifichia katika kitu kimoja, kumuona kama kocha au viwanja ni sababu wao kutopata matokeo. Mimi nimesema chini Benchika, tunaenda Ramadhani. Toka Ramadhani tunaenda ni Pasaka. Benchika Pasaka malizi, kwa sababu hakuna kocha mbovu Simba ambaye amesha kumsajili ndani ya miaka mitano kama Benchika. Leo ukimchukua Benchika na Robertinho kwa numbers Robertinho ni bora mara 100 kuliko Benchika. Mfano mzuri mdogo wangu, Simba ligi kuu chini ya Benchika amepoteza pointi 9, katoka sare na Namungo 1-1. Sasa huo shamba la bibi kapoteza pointi hizi, katoka tena sare na KMC 2-2, kapoteza pointi hizi 4 hizo, katoka sare na Azam Kilumba kapoteza pointi ngapi? 6 hizo. Katoka hapo haja kufungwa na Prison pointi ngapi? 9. Au Robertinho anaondoka Bongo kafungwa mechi moja tu na Yanga. Hizo ni numbers. Kwa huyo alipoteza pointi 3, alipoteza pointi 9. Lakini hiyo zimezungumza ligi kuu Tanzania bara. Kabingwa haijawahi kutokea chini ya Robertinho. Robertinho msimu uliopita alishinda mechi 3 za kabingwa hatua ya makundi. Kampiga Vipers nyumbani ugenini. Afa kampiga na Oloya. Huyu Benchika kashinda mechi 2 tu hatua ya makundi. Ukiweka katika usawa unamuona Robertinho ni bora kuliko Benchika. Ndio maana leo Benchika ameondoka, ameenda huko. Lakini hajawahi kutokea, nilikuwa nafanya research hapa. Yaani duniani miaka 20 iliyopita hakuna timu ambayo mchezaji amefunga magoli mawili katika mechi moja katika mechi nyingi za Simba kuliko timu yoyote. Yaani leo Waziri Junior KMC kati ya chuma hizi, nazungumza Samson Mbangula, si ndio? Kati ya chuma hizi mechi ya pili hiyo, ukimchukua Max Nzengeli kati ya chuma hizi, si unaelewa si? Waziri Junior kati ya chuma hizi, Mateo Anthony akiwa Mtibwa kati ya chuma hizi. Yaani hakuna duniani, yani timu moja mchezaji amefunga magoli mawili mara nyingi zaidi kuliko Simba. Hiyo imechukua takwimu tongea miaka 20 iliyopita. Kwa timu mbovu duniani sasa hivi wanaitemu ni Simba Sports Club kwa mujibu wa takwimu. Unaelewa sijui? Yaani tafuta timu yoyote duniani, yaani mchezaji mmoja apiga goli mbili mbili, goli nyingi zaidi kuliko Simba.
Lakini tukiangalia Simba ametoka kumpiga mtu goli 6 juzi hapa, kaja kupoteza dhidi ya Tanzania Prison. Hivi unaona hapa inakuwa ni tatizo, tatizo linakuwa ni nini?
Sikiliza. Mimi nakwambia hivi, hauwezi kusema umepiga Jwaneng Galaxy, umepiga timu. Umeelewa siwe? Mwaka jana nimekwambia Simba kwa mbovu ya Robertinho kamtia Ulaya chuma 7. Ulaya kupo nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 9 barani Afrika. Hawa nafasi ya 33 barani Afrika wamo. Wamefunga chuma 6 na kuuliza. Alifungwa 7 na 6. Yupi ambaye kocha bora?
Kocha bora aliyefunga 7.
Alifunga 7, si ndio? Timu ilifunga 7 na funga goli 6, ipi timu bora?
Timu bora iliyofunga 6.
Yani timu bora iliyofunga 7.
Iliyofunga 7.
Kwa hiyo alifunga 7 akashinda mechi 3. Huyu kafunga 6 akashinda mechi hizi. Kwa maana yake ya mwaka jana ni bora kuliko ya hii. Ndio tafsiri ya haraka. Ya mwaka jana ndio timu bora kuliko ya mwaka. Sasa wewe ukiniambia amefunga 6, 6 sio hoja kwa sababu ashakushinda 7. Huku ashinda mechi 3, huku ameshinda mechi 2, kwa nini unaniambia hii ni bora kuliko hii? Tatizo la Simba ndani ya miaka mitatu, Rashid, nakwambia ni usajili.
Lakini wameshusha mastreka, kuna Jobe pale. Mastreka wameshushwa wawili, tena mastreka wa nguvu ambao kwa takwimu ya Ahmed Ali alisema kwamba ni mastreka ambao hajawahi kutokea.
Kwanza nakwambia kitu kimoja Chidi. Wewe ni mwandishi mkubwa unafanya research. Makosa makubwa aliyofanya Simba ni mengi sana ndani ya msimu huu, ndani ya msimu miwili. Simba wamemwacha Baleke akiwa na goli 7 ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa? Huyo Pao Mwanajobe ana goli 2 mpaka sasa hivi. Fred ambaye ni replacement ya Phili mpaka sasa hivi ana struggle na goli 1. Phili mpaka sasa hivi ameondoka kule mechi 2 na goli hizi. Baleke yuko Ittihad ya Libya ana goli 4. Nimekwambia replacement ya Simba inakuwa ni mbovu zaidi. Alitoka kuna kiungo anaitwa Tadeo Luangwa, wakamleta Akpan kutoka Coastal Union. Aondoka la Bwalia, wakamleta mtu anaitwa Okwa kutoka Nigeria. Unaelewa sio? Ametoka Onyango, wakasema Onyango, wakamleta replacement Waseni Otala.
Ameondoka Pascal wao akamleta Wesen Ouattara. Umeona hizo replacement? Ni changamoto. Simba ni nini? Ni usajili wao ni mbovu. Hawezi kuniambia Paul Mojobe amekaa miaka 3 hajacheza mpira na huyu ambaye Baleke ambaye anacheza mechi na anafunga magoli, ukasema Paul Mojobe ni bora zaidi kuliko Baleke. Huo ni uongo. Na hiyo ndio na struggle sasa hivi kwa Simba. Kwa changamoto ya Simba ni nini? Usajili. Changamoto ya pili ya Simba manake nini? Ni uongo. Wakifanya hivyo manake Simba atakuwa the best team. Lakini wasipofanya hivyo manake watarudi katika msingi ile ile.
Sasa mwalimu, kwa swali moja nataka nikuulize. Unamuona Benchika akirudi Tanzania kwa hizi siku 5 ambazo ameaga anasema
bwana, hebu achana hayo mambo. Benchika arudi, kashaandika barua kuondoka, Benchika arudi. Benchika aenda Wydad Casablanca. Chukua nachokwambia mimi, arudi.
Tumeona Benchika gol
arudi.
Mwalimu
arudi. Ameondoka moja kwa moja, ametoa barua. Benchika mechi ya Morogoro amegombana na viongozi wa Simba, amegombana na chama, amesema hii timu siwezi, timu inamvunja CV, ameondoka kwao. Kama kesho kesho kutwa na saini na Wydad Casablanca. Benchika arudi.
Mwalimu, Unasema
danganya watu. arudi.
Ni utafiti wa
huo wa kisayansi. Wamegombana na benchi la ufundi, amegombana pamoja na chama. Ameondoka kwake, amewadanganya, ameenda kusoma. Kocha ambaye amechukua Super Cup, amechukua kombe la shirikisho, aende kusoma nini? Kocha yuko wapi akasome nini?
Oh, Kimoja
arudi. hiyo Baba Jeni bye bye.
Bana, mwalimu Yanga anakuambia arudi. Mwalimu, unajua mashabiki wa Simba wanakutazama kupitia Djuma TV. Kwa research yako uliyofanya ya uhakika kabisa, Benchika harudi Bongo.
Benchika Baba Jeni bye bye. Kaondoka na mabegi yake vyote. Kaondoka na mabegi yake yote. Baba Jeni bye bye. Kama sio kesho, kesho kutwa unamsikia Inside Wydad Casablanca. Amini anachokuambia nachukua iko ishi nacho.
Mwalimu, mimi nitakufuata.
Nifuate Benchika akirudi. Hawezi kurudi. Sasa timu akamfundisha nani? Hebu niambie akamfundisha nani?
Yaani tumeambiwa ameenda kuchukua kozi.
Sikiliza bwana. Aende kuchukua kozi ya wapi? Amedanganywa. Amedanganywa. Yule ameandika barua asema kulingana na timu, wachezaji ambao kuna nataka mjaniletea. Mmeletea hivi viande. Hii timu yenu chukueni, mtashusha status yangu na CV yangu. Chukueni timu lenu. Ameenda huko zake, anataka kwenda Wydad Casablanca. Amini achakwambia. Si tuko hapa. Akirudi uniambia bwana mwalimu amerudi. Unaambia useme uongo.
Mwalimu mimi hilo swala la Benchika mimi naliacha mikononi mwako.
Kaka, ipo katika mikono salama, mikono haina damu. Hii mikono salama na mimi mtoto wa kwanza na Mungu amenipa baraka hizo. Benchika arudi, Baba Jeni bye bye.
Aya, tunaachana na Benchika mwalimu. Mimi swala la Benchika nitakufuata siku akirudi.
Nifuata akirudi, ukiniambia bwana mwalimu amerudi. Labda arudi tu aje kuchukua nguo zake alizosahau. Lakini sio kufundisha Simba Sports Club.
Mwalimu, tunaona sakata la Dube ni yale yale ya Faisal au unaliona vipi ili sakata?
Sikiliza mwanangu. Jana nisema hivi. Kitu kimoja, nisema nataka nizungumze. Dube, Prince Dube, mwana mfalme, amezungumza mwenyewe kwa kinywa chake. Jana nimeweka ile clip katika page yangu na sijui kama mmeweka. Amesema katika Azam Sports Club kuna viongozi mashabiki. Viongozi na asilimia kubwa uongozi wa Azam mashabiki, viongozi wa mashabiki wa Simba. Yule mchezaji kama angetakiwa kwenda Simba leo Dube ashaachiwa. Lakini Dube anataka kwenda kwao Zimbabwe na amezungumza kulingana na mazingira yetu ya kucheza mpira. Nimetoka Zimbabwe na Afrika Kusini karibu. Nimeona timu ambayo ya Azam haina malengo hayo. Yaani yule ana tofauti ya Dube na mshambuliaji mmoja anaitwa Mbappe. Mbappe alisaini juzi, yes. Analazimishwa saini tena mkataba mpya, si ndio? Mbappe anakuambia hapa PSG napata kila kitu. Lakini nakosa tu UEFA Champions League. Why? Mama yake na Mbappe ameshafanya mikakati ya kutafuta nyumba Madrid na ameshapata. Ni sasa na mama yake na Dube ashatafuta nyumba Mikocheni na Masaki, akasema huyu mwanangu hawezi kucheza Chamazi. Dube hawezi kukanda ngano. Dube amezaliwa kwa ajili ya vikombe na medali. Ndio amezaliwa hivyo. Dube anataka vikombe na medali. Azam wanamzuia. Azam wale kina Faza kina nani, wewe unajua ni Simba Sports Club. Azam hawajauzia Simba wachezaji karibia watano.
Kina Estonyoni, wakina Eshimanula, wakina Kapombe, wakina Boko. Haushasahau wewe?
Kumbuka hiyo.
Tatizo kubwa la Azam. Kubwa la Azam. Na hili katika jambo la Dube ni lazima Watanzania wote tuungane. Tuwe kitu kimoja. Kipindi Feitoto alikuwa anasema anatetea maslahi ya wazawa. Au shasahau? Dube anatetea maslahi ya watu wa kigeni. Wageni katika nchi hii wasionewe. Na sisi wengine maana yake tunasema free Dube kwa sababu tunatetea wageni wasionewe katika nchini kwetu. Tutavunja diplomasia kati ya Tanzania na Zimbabwe. Azam ndo watu ambao wamefanya mambo ya hovyo katika usajili katika nchi hii. Hakuna timu ambayo haijaumizwa na Azam katika nchi hii. Na timu ambayo imeumizwa katika nchi na Azam ni Yanga mojawapo. Frank Domayo anasajiliwa katika national team, kambi ya taifa pale Arusha. Kavumba anasajiliwa akiwa na mkataba na Yanga. Au shasahau? Tunazungumza na Nu. Wewe unafahamu yani Kibanga alotokea. Shabani Juma unajua alotokea. Chirwa umesahau? Ngoma umesahau alotokea? Simba ilifika hatua mpaka mchezaji wao kipenzi Singano Messi, au shamsahau? Mpaka marehemu Hans Popo akaambia mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wanachama wa Simba, msinunue bidhaa za Bakhresa, au shasahau? Kwa Simba shakuumizwa, Yanga ameshakuumizwa. Kwa sasa hivi kama watu wanataka, kama sasa hivi kama watu wanasema watu wanataka kuumiza Azam, sisi Simba na Yanga tuungane tumuumize huyu jamaa. Lakini mashabiki wa Simba wanakaa upande wa Azam. Akati kugomea kununua maandazi ya Bakhresa na nazi ya Bakhresa. Ni muda mwafaka kwa sasa, ni free Dube achiwe huru. Haamue timu anataka yeye. So Azam mpangie aende timu gani yeye anayotaka aende akachezee.
Milioni 750.
Milioni 750 wapi? Mkataba umeona, mkataba umeona. Mkataba umeona. So anasema tu Azam. Azam angekuwa ni kwa maana wa kweli mkataba wa Prince Dube angeweka hadharani. Hizi hapa dola 300,000. Azam ni wasanii. Na katika hili watake wasitake, tutampeleka mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani mtu wa kigeni akaonewa katika nchi yetu. Rais yupo, viongozi wapo.
Lakini katika hili Yanga, nasikia Yanga wanahusika.
Yanga hawezi kuhusika katika jambo hilo. Hii tunapigania haki ya Prince Dube, mtoto wa mfalme. Zimbabwe tumesaidia uhuru kupata sisi. Tukionekana wa Zimbabwe tunaonekana katika nchi yetu, itakuwa ina maana ule uhuru wa Zimbabwe uliopata. Diplomasia kati ya Tanzania na Zimbabwe itavunjika kwa jambo ambalo liko chini ya uwezo wa akili yetu. Hili jambo liko chini ya uwezo wa akili. Ni muda mwafaka kwa sasa. Na mimi naapa wiki moja. Hata mtoke hadharani, mwacheni Prince Dube. Msipomwachia tutafanya maandamano katika nchi hii
kwa ajili ya Dube.
Kwa ajili ya Dube na kulinda diplomasia nchi yetu. Haiwezekani tukaingia mgogoro na Zimbabwe kwa jambo ambalo liko chini ya uwezo wa akili yetu. Mchezaji amesema mimi nimechoka kukanda maandazi, nimechoka kubeba madeli. Niacheni uhuru nikachague nikatafute timu yangu, timu ambayo nataka kuchezea. Wewe unamng'ang'ania. Mchezaji hana furaha, unamng'ang'aniaje? Kaudisha gari lenu, nyumba yenu, nguo zenu hizi hapa, hamtaki, mnataka nini?
750 milioni.
Sio 750. Walikuwa wanataka kumuuza katika timu ya Al Hilal ya Sudan ya Ibenge. Wametoa dola 200,000. Dube akasema hapa.